Mara baada ya kupatikana taarifa majuzi kwamba kulikuwa na mpango wa kumdhuru kwa sumu mwenyekiti wa taifa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, watu wengi wamekuwa wakijiuliza ni watu gani hasa hao wenye nia ya kufanya uovu huo. Katika klipu hii fupi na kutajia makundi makuu matatu ambayo kwa muda mrefu yamekuwa yakiwinda uhai wa Mheshimiwa Lissu. Kundi la kwanza ni watu waliojaribu kumuua Mheshimiwa Lissu tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka 2017, ambapo Mheshimiwa Lissu alimwagiwa lundo la risasi katika jaribio la kumtoa uhai lililofanyika huko Dodoma. Kwa hawa, Mheshimiwa Lissu kuendelea kuwa hai ni tishio kwa usalama wao, kwa sababu wanadhani huenda kuna siku Mheshimiwa Lissu labda anaweza kuingia Ikulu akalipiza kisasi, kwa sababu tayari Mheshimiwa Lissu ameshawahi kutaja majina ya watu waliojaribu kumdhuru. Kundi la pili ni la wanasiasa na wafanyabiashara mafisadi ambao wanadhani siku Mheshimiwa Lissu akiingia Ikulu wao wataenda kuozea jela. Kwa hiyo hawa wana kila sababu ya kuona Mheshimiwa Lissu akidhurika, kwa sababu wanadhani kuwa pindi akifanikiwa kuingia madarakani basi hatima yao itakuwa ni jela. Kundi la tatu ni watu ambao wanaweza kutaka kumdhuru Mheshimiwa Lissu ili jumba bovu limwangukie bi mkubwa, yani Mama Samia Suluhu Hassan. Je, una maoni gani kuhusu hili? Karibu kwa comment. Asante.